Ngana yuko tayari kabisa. Bridget, watu ni kukata viuno tu huko, kunaendeleaje?
Naam, tuko madukani eneo la Kosichei na ni hapa ndipo naibu rais nafikiri ama rais mteule alikuwa anaweza kuja kununua chumvi iwapo itaisha nyumbani kwake, kwani ni chini ya mita 500 kutoka hapa, na aliweza kupiga kura yake tarehe 9 mwezi Agosti katika shule ambayo iko nyuma yangu. Lakini wacha wakazi hapa watueleze wanahisi vipi, kwani eneo hili limeweza kupanda madaraka na kuwa kwa kimombo inajulikana kama State Lodge ya Sugoi hapa. Tueleze tu mami, unahisi vipi? Maisha tunaona imerejea kwa kawaida.
Ya, kwangu kwanza nahisi kuwa na furaha. Sisi ni wakaaji wa hapa Kosachei na tungependa sisi kama watu wa Kosachei tumefurahia hiyo uamuzi wa koti, na pia koti zetu zimeonyesha tunaziamini. Tumeamini koti zetu. 2017 tuliona venye ilienda, tukaamini hata leo venye imeenda na venye Kenya imetulia na ikakuwa na amani. Na Wakenya wote na wa appreciate this is the Kenya we want. Na wanasiasa nataka tu niwaambie Kenya imebadilika. We have sasa mawazo ya watu imebadilika, si ile mawazo ya kitambo. Yeah.
Ujumbe wako kwa rais mteule?
Ujumbe wangu kwa rais mteule, sisi kama watu wa Uasin Gishu hapa, sisi ni food basket of Kenya. So mambo ya fertilizer is the first thing he told us that he will come and make the fertilizer prices to go down so that we can have enough food for the whole of this country.
Yeah. Nizungumze na mwingine. Karibu sana mzee, unahisi vipi kuhusu ushindi wa rais mteule William Ruto?
Rais wetu ni mzuri, vile wa vijana, wazee, watu ya kanisa waliendelea mzuri na walivumilia kuongoja hiyo kura imeenda kwa amani. Asante.
Asante sana. Mwingine tumalize tu haraka. Unahisi vipi wewe ni jirani ya rais mteule William Samoei Ruto?
Ni furaha mingi sana zaidi kwa eneo ya Kosachei kwa naibu rais kuwa rais, unaona. So ile kitu naambia rais ni kitu kimoja tu, watusaidie kwa maneno ya mbolea, maneno ya vijana wetu hapo kupata kazi na maneno ya maji area yetu. Najua kila mtu atakuwa amefaidika kwa mambo kama hiyo. So ni furaha tu peke yake tu wenye tuko nayo zaidi hapo.
Asante.
Asante sana.
Aya, asante. Salim na Frida, watu hapa wameweza kusherekea na wanaendelea na sherehe zao, lakini kile ambacho tumeona ni kuwa wengi wameweza kurejea makazi yao ya kawaida, na ni hapa tu eneo ya madukani ambapo wameweza kujumuika, lakini kelele za sherehe zimeweza kamilika na ninaarifiwa kuwa tutaendelea kuzungumza nao katika taarifa zetu za baadaye.
Asante sana, asante sana Bridget Ngana. Waswahili wanasema hapana shaka kwamba kukikucha watu wanapiga kelele na jua likitua bila shaka watu wananyamaza na wanakwenda kulala,
Kwa hivyo wanasema kwamba watu wa Sugoi sasa wamenyamaza.
wanaelekea kulala sasa.
Haya.